Leo tutaongelea kuhusu watoto ambao tunawasomesha hapa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kama mnavyofahamu, moja ya vijana ambao tulikuwa tunawadhamini shule yetu waliweza kufanikiwa kuingia vyuo vikuu ni wanafunzi 30 wa mwaka jana 2020. Lakini mpaka sasa tuna kidato cha nne ambao wanamaliza mwaka huu, wanafunzi 20 watamaliza mwaka huu. Hao tuliwachukua kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuliwachukua kwenye kata zote za Mbeya mjini. Tuliwasaidia kwa maana ya watoto ambao walitoka kwenye shule zetu za Kiswahili, shule za serikali. Lakini tuna kidato cha tatu, na hapa lazima niwaambie kuna hapo kwenye kidato cha tatu moja ya mtu ambaye alimpigania nafikiri mkuu wa mkoa sasa Bwana Makala, mtoto wa marehemu Masogange yuko kidato cha tatu sasa. Anaendelea na masomo vizuri. Hii ni zao lake, maanake ameingia mkoa wa Dar es Salaam sasa nafikiri mtoto yupo kidato cha tatu. Katika kidato cha tatu tuna wanafunzi 12 akiwemo na huyo mtoto wa msanii ambaye alikuwa msanii wetu marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini tuna vile vile tuna wa form 2 10, tuna form 1 10, tuna form 6 10 mwaka huu. Kwa hiyo jumla ya mwaka huu peke yake ambao wamebaki shuleni mpaka sasa wanaoingia form 6 au 10. Kwa hiyo tunao watoto 62 ambao wapo shuleni tunawafadhili mpaka sasa. Ukiondoa 30 ambao tuliwaondoa walikuwa wamefanikiwa mwaka jana. Mwaka 2019 tulikuwa na form 4 ambao walimaliza, wao walikuwa ni 16 wamaliza. Sasa kwa nini nimeanza na hii historia? Nimeanza historia kwa sababu tayari tushapokea majina ya wanafunzi wa kutoka mkoa wa Mbeya wanaomba ufadhili. Tunayo majina yao haya hapa, tumeyapokea kutoka, tulikuwa na barua inayotoka kwa Rosa. Hii barua imetoka kwa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwenye halmashauri zote saba. Za halmashauri ziko saba nafikiri. Mimi nimetoa halmashauri saba hapa. Nimetoa halmashauri saba. Sasa Umoja wa Wanawake wame saba. Kwa maana walipitia, nimeona imepita ofisi ya mkuu wa mkoa na imepita ofisi ya afisa elimu. Hii wameipitisha wao wenyewe. Barua nimeandikiwa na katibu tawala wa mkoa, kwa maana kwa niaba ya serikali ya mkoa. Sasa hii tumeichukua kwa sababu mwaka huu baada ya kuwasomesha hawa watoto hawa ambao tumesema wamebaki 32, ina maana benchi ya form 4 wanafunzi 20 wataondoka mwezi wa 11 au 11, wakishamaliza mitihani yao wanakuwa wameondoka 20. Katika ile 20, katika 62 wanabaki wanafunzi 42. Sasa kidato cha tano wanaoingia sasa ambao tumeomba wanafunzi 35 kutoka mkoa wa Mbeya, halmashauri zote za mkoa wa Mbeya. Nimeona halmashauri ya Busokelo, halmashauri ya Chunya, halmashauri ya Kyela, halmashauri ya Mbarali, halmashauri ya Mbeya mjini, ambao sasa tunasema Mbeya jiji, halmashauri ya Mbeya DC, yani Mbeya vijijini, na halmashauri ya Rungwe. Wameleta watoto wao hapa kwa ajili ya hawa watoto wanatoka kwenye mazingira magumu kwa maelezo ya barua hii. Kwa maelezo ya barua hii, na hii barua ni official, ni ya serikali. Kwa hiyo tumepata maelezo yao binafsi mengi, ni watoto wa mazingira magumu. Mazingira magumu wengi ni yatima. Sasa timu yetu inapitia haya majina yote, imeshatuma timu huko kwa ajili ya kuhakiki tena, kwa sababu na sisi tuna mbinu zetu tunazitumia, mbali na mbinu hizi ambazo tunapewa, sio kwamba hatuwaamini, hapana, lakini Ni utaratibu tu wa shule inapita, kwa hiyo ipo inapita wilaya zote ikiwa na nakala ya haya majina, ikihakiki mmoja badala ya mwingine huko huko waliko. Kwa hiyo watulie, tunahakiki taarifa zake huko huko waliko, tunahakiki status yake, tunasema hali yake ya maisha, kwamba watoto ambao tutawachukua wawe kweli ni wahitaji, ili tuweze kuendana na ile sadaka ya Mungu ya kuwasaidia watoto ambao Mungu alituagiza tuwasaidie. Kwa hiyo Patrick Mission tutafanya hili kwa uadilifu wa hali ya juu, kwa sababu tukishawachukua ni wetu. Kwa hiyo lazima tujihakikishie sana, na kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi, hapa anwani imeonyesha kwamba ni UWT, maana ni Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tutataka na taifa na wao wapate baraka, watoe baraka zao fahamu, kwa sababu wengi huwa wanageuza msaada vile vile tena ni kama tulipaswa kufanya, kumbe tunafanya hili ni fungu la shule. Hakuna mjomba, hakuna shangazi ambaye anatusaidia. Ni Watanzania hawa hawa ambao wanalipa karo zao shuleni hapa. Basi nafasi hizi chache ambazo zinatokea, hawa Watanzania wanaruhusu hela yao kidogo iwasaidie watoto yatima waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo haiendani, haiingiliani kabisa na maisha yoyote yale zaidi ya maisha ya Mungu. Hayo ndio mambo ambayo nani. Kwa wito wangu kwa wanambeya hasa waliotuletea hayo majina, waendelee kutulia wakati timu inaendelea kufanyia kazi. Tukishamaliza kufanyia kazi, tutawachukua bila vificho. Sasa hizi tunatoa tu kwamba tumepokea majina, na kwa sababu niko shuleni leo, nimeingia ofisini na nimeyasema kwamba wilaya nilizo, halmashauri nilizopokea ni halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kila halmashauri imetoa watoto wake. Sasa wametumia utaratibu wao, kwa maana kwa barua ambayo ninayo, maanake wamepitia serikalini. Kwa hiyo wameambatanisha na orodha, lakini na uhakiki kuisha wanafunzi hao. Hawa wanafunzi wote watasoma shuleni kwetu. Safari hii tunatoa ofa ya wanafunzi kusoma hapa tu. Ni hapa tu. Kwa hiyo sifa ya kwanza, watakuwa tayari kusoma kwenye shule yetu, tutawalea wenyewe. Kwa hiyo hii ieleweke. Kwa hatutakuwa na wanafunzi kuwasomesha huko pembeni. Iwe shule ya serikali hatutawasomesha huko. Iwe shule sio hatutawapeleka huko. Tutawasomesha kwenye shule yetu hii hii. Kama tulivyofanya Mbeya, kwenye shule yetu ya Mbeya, wale wa primary tumeenda kuwapeleka kuwasomesha shuleni kwetu, shule ya Mbeya kule kule. Hii inatusaidia sisi kuwalea, lakini kuwadhibiti vile vile na kutimiza kile ambacho sisi tulikipanga, kwa sababu akiwa mkononi mwako ni rahisi kumjua tabia, lakini ni rahisi kumuelekeza. Sisi hapa tunakuwa na Kulea katika uchamungu. Tunataka mtoto kutoka hapa awe msaada kwa taifa letu na asipotee barabarani huko. Kwa hawa watakuwa na full sponsorship, na kati ya hawa sasa watakaofanya vizuri kidato cha sita, watano watapata ile scholarship ya moja kwa moja ya kusomeshwa vyuo vikuu.